Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kuchezesha mpira na hizi mechi kubwa, kwa sababu ukiongelea Simba na Singida ni mechi kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kwa nini anapewa refa namna hii? Elisasi kila siku aachwe pale, anabadilisha tu wachezaji wa substitution, dakika za nyongeza. Ndio kazi mimi naona inamfaa na kumkumbusha mwamuzi wa ndani majukumu yake. Kuja katikati mwa kiwanja kuchezesha mpira hajawahi kupatia tokea namjua mpaka leo. Wawape hata wale wadada kina Jonas Arukia, wawape kina nani wale wadada mashabiki wa Simba kina Tatu Malogo. Ligi kuu ya wanawake ilipokuwa na mikiki mikiki, sioni kama Elisasi anaimudu.
Matukio ya leo yamekuumiza?
Ni refa wa kawaida.
Yamekuumiza matukio ya leo?
Refa Elisasi kaniumiza kweli kweli. Kwa sababu Singida alikuwa naona kabisa ndugu yangu Isa Dede wanapata goli, wanapata hadi penalty.
Haya.
Alitaka mpaka Singida wachomwe visu wachezaji wao kwenye box ndio iwe penalty. Ni mwamuzi wa hovyo, tunaongea na wakitusikia wenye mamlaka, mwamuzi wa design ile hata ligi kuu ya wanawake hatumtaki.
Goli la Dese Mukwala. Simba hawajapata nafasi nyingi, lakini nafasi chache ambazo wamepata wamezitumia.
Ni goli clear goli, sikatai. Unajua mimi siongelei Elisasi anawabeba Simba. Naongelea utashi wa Elisasi kuchezesha mpira ni mdogo, kwa sababu hata dakika 15 za mwisho ni kama mtu ambaye alikuwa anawatafutia Singida Black Stars goli ya balance, na amekuwa akibalance day after day. Huyu abaki mezani tu ndugu yangu Isa Dede kuandika namba, sijui huyu anaingia Kapombe anatoa, hajui.
Manake ni hajui, sio kwamba alikuwa anapendelea.
Na ndio maana nakwambia kina Kefa Kayombo wanaweza wakawa hawana experience au anatumwa kwenda kuwapendelea Simba, lakini huyu Elisasi ni mwaka wa 10 kila siku kwenye mechi akipewa anaharibu. Na huyu nilikuwa nasikia amepewa nusu finali, lakini wameamua kumpa kwenye mechi ya leo. Na ninavyowajua watu wa mamlaka ya mpira Tanzania, usishangae anaenda tena kuchezesha nusu finali. Na Simba si wanasema tunawaogopa. Kwa sababu mechi inayokuja kwenye ligi ni sisi na wao, na sisi hatuchezi. Wao watatafuta Yanga yao ya kwenda kucheza nayo. Na kama wanadhani tunawaogopa, wakashinde kwenye huo mchezo wa Tanzania kwa raha dhidi ya Black Stars, alafu waje tuwaonyeshe namna ya Yanga, hatumuogopi Mpanzu, waje tuwaonyeshe namna ya Yanga.
Unaona wakishinda kwa namna ambavyo wamecheza na Simba, kwa sababu sio siku nyingi tu wanaenda kurudiana tena.
Kama mwamuzi atakuwa Elisasi, atakuwa anachezesha kwa haki, Black Stars wanaenda kushinda mechi ndugu yangu Isa Dede. 60% Black Stars wanaenda kushinda mechi kwa sababu mwamuzi wa leo amewaua Black Stars. Wewe mtu mimi nimeukazika kweli kweli.
Ndio, kwenye kikosi cha Singida wameanza wachezaji ambao wanacheza wote ni wa kimataifa na mzawa mmoja. Wewe binafsi unazungumziaje?
Nimefurahishwa kwanza, unajua timu kama Singida kuwa na wachezaji ambao ni cream kwenye ligi yetu. Yule Imoro anacheza timu yoyote ya Tanzania. Unavyomuona Chimaloni anatoa maboko, umemuona kijana leo ametulia. Damaro anacheza timu yoyote, Trabi anacheza timu yoyote, golikipa wao anacheza timu yoyote. Singida wana quality ila wanakosa hivyo vitu vya upendeleo kama Elisasi kuwa upande wao, TFF kuwa upande wao. Yaani Elisasi katoka kwanza, kuna mazingira hapa nimeona kama hajapata ushuru leo, sijui. Kuna video utaiona kwenye peji yangu. Mwamuzi anaokoteshwa maokoto. Sasa nashindwa kujielewa. Alikuwa anamdai huyo ofisa hapa nje au ilikuwaje? Kiukweli nimehuzunika kweli kweli. Elisasi anapaswa kwanza Elisasi anapaswa kwenda kujifunza. Elisasi anapaswa abaki nyumbani ajifunze kwa watoto kama kina Ikambi, kina Mkonge, Aragija, kina tunamlaumu Kayoko, lakini Kayoko haizi akafunika mambo kama yale. Kayoko kwenye penalty anaweka, kwenye sehemu ya tuta anaweka. Yaani mwamuzi alikuwa bias.
Interview yako nyingi leo imeonekana kuchukizwa labda na kiwango utashi kama unavyosema mwenyewe wa Elisasi. Ni matukio kama mangapi ambayo wewe kwa haraka ambayo ukinihesabia unaona alikosea?
Matukio mawili ya penalty. Matukio mawili ya penalty, tukio la Kevin Nashon. Kevin Nashon, mimi siwatetei Simba au siwatetei Singida. Kevin Nashon alipaswa kupewa umeme mapema. Mbona Kagoma tumeona juzi amekosea, amepewa red card.
Red card.
Tena kipindi cha pili kinaanza tu dakika 58 kapewa red card. Mchezaji akikosea aadhibiwe, aache kubalance. Sasa kama unawanyima penalty, wape basi hata red card, wasifike langoni kwa Simba ili hizo penalty usiweze kuzimeza. Sasa Kevin Nashon anakosea, umpi kadi. Jonathan Sowah anaangushwa na walinzi wa Simba, kina Chemalon, hautoi penalty, sijui ulikuwa unasubiri mpaka wachomwe visu. Kiukweli nimehuzunika, lakini kilichonishangaza zaidi ni huu mwenendo wa Elie Mpanzu. Mpanzu wakati anakuja kwenye ligi yetu amepata promo kubwa, afu ni mchezaji wa kawaida. Yaani Kibisawala ni mchezaji wa kawaida. Mchezaji tokea amekuja promo F90, lakini mpaka leo ana tuzo ya man of the match. Yaani Kapombe ana man of the match, yule Awesu Awesu ana man of the match, Ngoma anacheza huku nyuma ana man of the match, Zimbwe ana man of the match, Mutale ameamka juzi ana man of the match, Dese Mukwala ana man of the match za kutosha, Jincha Zawa ana man of the match za kutosha. Sasa yule Mpanzu kwanza hawezi kumaliza mechi. Mchezaji ambaye hawezi kumaliza dakika 90 ni worst kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ndio mchezaji ambaye amepata ni overrated.
Amepata promo kubwa lakini mchezaji wa kawaida. Na yule wanamfananisha na Pacome Zouzoua. Natamani sana mechi ichezwe, alafu waone Pacome Zouzoua class yake.
Anatajwa mchezaji Jonathan Sowah kwamba anaweza akajiunga na Young Africans, ni mchezaji wenu.
Sasa Jonathan Sowah
Tulia, nakuja bado sijamaliza swali. Lakini mwisho tunaonekana muda mwingi alikuwa analalamika sana, na hapo muda alikuwa anagombana na mashabiki.
Sasa yule Jonathan Sowah akivaa uzi wa kijani na njano, mwamuzi akiwa Elisasi, akiwa anaangushwa angushwa vile, kuna siku Elisasi atatoka mlemavu uwanjani. Sio kwa sababu wanaonea Singida hawana mashabiki.
Kisugu, njoo mdogo wako unamsikia, unamsikitika naye.
Wanaonea Singida hawana mashabiki. Kisugu anatutukana siku hizi mtandaoni, akija hapa mimi naondoka Isaya Dede. Kisugu anasema influencer wa Yanga hatuna akili. Wewe mwenendo sasa hizi wa Kisugu ni kama kamreplace shetani wa Yanga. Kisugu anaongea sana, anaongea vitu ambavyo havieleweki. Juzi ametutukana mashabiki wa Yanga. Oh, sijui mnavaa jezi za Beka. Sisi tunavaa jezi ya timu yoyote. Alikama anavaa jezi ya PSG hawaongei, anavaa jezi ya Barcelona hawaongei. Amevaa ya Berkane juzi ambao wamewatoboa.
Na nimeona mmetoa tamko uongozi wako kusikitishwa.
Sasa wewe mashabiki wa Yanga tunakuja kwenye mechi za Simba hatuingii bure, tunalipa gate collection. Hizi hela za kwenda kuokota okota wachezaji dirisha dogo wanazoenda kuokota kina Budo sijui kina Okejepha zinatoka pia kwa wananchi. Kwa hiyo mtu anayempiga shabiki wa mpira uwanjani ni mshamba. Na hao wanaopiga mashabiki sio kina Kisugu. Ni hao mashabiki ambao kwenye mechi kubwa wakipata 2000 3000 wanakuja. Hawaoni kwenye mechi kama hizi. Mechi kama hizi tunakuja tuna relax, hamna mashabiki wa Simba wanatupiga. Ila sasa wale washamba wafungulia mbwa wanataka kuona Simba inacheza finali kwa sababu haichezi kila siku. Wale ndio wanakuja kupiga. Kwenye video umemwona Kisugu anapiga mtu. Kwenye video umemwona Mzaramo anapiga. Ni hao mashabiki wa shamba wa shamba ambao wanapata 3000 2000 kwenye mechi, kwenye msimu mzima anakuja kwenye mechi tatu. Kwa hiyo lazima wawe na hasira. Wewe unapiga mashabiki wa timu pinzani, timu ya babako. Huyo mzee Mangungu anaingia na salimiana na Yanga. Mimi Mangungu nimekutana naye pale leo. Kijana vipi unatucharura mtandaoni? Fresh familia, lakini sasa shabiki ambaye anavaa jezi feki, Mangungu ananijua na nimefurahi leo kabisa.
Akakwambia unamcharura. Anakujua Mangungu.
Kijana unatucharura. Nimefurahi mpaka Mangungu anaona na wacharura na nitaendelea kuwacharura. Unajua kuna juzi kuna picha yangu fulani nimepiga na Mwarabu imewakera sana watu. Berkane watu wa maana sana.
Umeshika medo.
Hal Habibi bin Mujarabu bin Hublawa bin Kapombe wajashika medali ya dhahabu ile.
Kamala alikwambia maneno gani? Maana mlikuwa mnazungumza pale.
Kamara alikuwa ananiambia kwa Tanzania hakuna timu zaidi ya Yanga. Yaani walikuwa wanaangalia Yanga na Mamelodi. Mimi nimeshuka pale kwenye pitch nilikuwa naongea naye Isaya Dede. Kamara alikuwa ananiambia kwa Yanga namjua Khalidi Aucho, namjua Djigui Diarra. Sasa leo nihuzunisha ni yule Lebir mwenye midevu.
Madevu ya.
Alikuwa ananiambia mbona mapenda juju sana nyie? Kwa hiyo Alhabibi ni mjuju, Alhabibi bin Mjuju, kwa sababu si waliokota zile majujujuju Simba ambao walikuwa wameloga.
Anasemaje yule?
Kwa alikuwa ananiambia mbona hii hapa Tanzania wanapenda sana uchawi. Nikamwambia sio sisi, ni hawa Simba waliloga mpaka South Africa wakachoma moto uwanjani, walikuwa wanataka nyasi ziwe nyeusi. Lakini mwisho wa siku wakaniambia watarudi kucheza wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo tegemea kuwaona Berkane kwenye wiki ya Mwananchi.
Fresh.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.